Hivi akipewa kole ile ubingwa, asubuhi tu tunakwenda Kisutu mapema sana, tunapiga barua yetu pale bodi ya ligi na hiyo chama yenyewe inapotea hapo.
Kisutu pale kuna vitu viwili pale, tuelewane. Pale kuna mahakama na makaburi, lakini
Tunakwenda mahakamani. Tunakwenda mahakamani kwenda kutaka haki yetu ya msingi. Wanawapa hao makole bingwa kwa kipengele gani? Kama wao waliandika barua tu wakasema wacheti na wao walikubali. Sisi tumeandika barua.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mnataka kubutua kombe alafu mwanaharamu apite.
Hiyo ndio lengo la Yanga. Yaani ni kwa watu sisi na Yanga lengo letu liko hapo. Yaani nyinyi subiri, nyinyi waandishi mtapata habari tarehe 15. Pale tarehe 15 nyinyi kimbilieni Benjamin Mkapa, kapigeni pigeni picha pale. Muda Simba wamekuja, sio wamekuja uwanjani na TFF na marefa yao. Mkitoka hapo ni juu majumbani. Alafu siku ya ubingwa wanatangaza za bingwa fulani ndio takuja. Alafu nishakwambia hata kama hao viongozi watakubali kutoa timu, hiyo timu kambini haitoki. Yaani Yanga kambini haitoki. Ndio nakwambia tutakwenda na chama yote Yanga kwa kambini kwenye, hakuna kupita gari aina yote mpaka muda mchezo utakapopita. Ndio tunaambia tu tunaondoka. Timu haiendi uwanjani. Hiyo timu yetu sisi. Sisi tunalipa kadi, sisi tunalipa viingilio, sisi ndio wenye timu. Wale viongozi tumeomba madaraka tu kusimamieni basi. Sisi ndio wenye timu yetu. Na ndio maana kila jambo lazima tushirikishwe sisi kama wanachama wa Yanga.
Mpaka sasa hivi bado mlipiga kelele, mlikuwa mnahitaji mkutano mkuu, ila mpaka sasa hivi tunazungumzia mkutano mkuu wa dharura haujaitwa.
Mimi nadhani leo utakuwa tarehe 14 au tarehe 15.
Tarehe 14 au 15 inaelezwa kwamba Injinia Hersi Said yuko mbioni kuelekea kule Marekani kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano ya vilabu vya dunia. So tarehe hizo huoni kwamba itakuwa ngumu yeye kuwepo,
Afu yeye mkutano ya usiki. Yaani yeye tuelezaa tu. Kwa sababu akishiriki mkutano sio anapotaka wamfungie, ya usiki. Sisi tumeomba katiba yetu, tuna uwezo wa kuisha mkutano wetu wa dharura sisi wanachama. Sio viongozi. Viongozi wana mkutano wao mwisho wa mwaka. Ule wa dharura wanachama tu. Utaongozwa na baadhi ya wanachama ndio tutachagua mwenyekiti wa kikao, katibu wa kikao. Wao viongozi hawamo kwenye kile kikao. Yaani hawahusiki. Wataona kwenye TV tu bado tushamaliza jambo letu. Kwa sababu akija kiongozi ndio anataka wao waanze pa kushikia hapo. Kwa sababu watafuta viongozi wawafungie. Kwa hiyo kwenye mkutano huo wa wanachama tu hakutakuja kiongozi wowote unamjua wewe, Haji Arafati, Haji Injinia, Haji Zia Singai, sijui akina Muniri, wote utawaona akina Gulamali. Tunakaa sisi wenyewe na katiba inaturuhusu tufanye hivyo.
lakini wao ndio viongozi wa Yanga kwa sasa.
Ule mkutano sisi wa wanachama tumeomba mkutano wa dharura, sio wa kikatiba ule wa dharura tu sisi. Wa kikatiba tarehe ngapi? Mwezi wa 6 baada ya kushiriki tupa mapato ya matumizi. Timu inatupeleke wapi, inaelekea wapi? Ule wa kwetu sisi katiba inaturuhusu wanachama kuomba mkutano wa dharura pale ambapo kuna jambo ambalo haliendi sawa. Tumeshaona kwamba bodi ya ligi wanatupeleka mabaya, kwa vile viongozi wanaogopa kusema, ndio ndipo na tuongee sisi wanachama kwa kauli moja. Mwanachama wa Mbeya, mwenyekiti wake, katibu wake, wajumbe wote tukutane pale ambapo tutatangaza mkutano, tukisema Yanga imesema, sio engineer, Yanga imesema. Yanga iko hii moja, nembo tu. Sisi wengine mashabiki na viongozi tutapita Yanga, lakini Yanga ndio kwa Yanga ni moja, Dar es Salaam Yanga Afrika. Basi.